Kufichua kuwa zaidi ya asilimia 62 ya Wakenya wanahisi taifa haliko kwenye mwelekeo sawa kiuchumi. Vijana na wanasiasa katika kaunti ya Nakuru wamejitokeza kukashifu uongozi wa Rais William Ruto katika sekta za afya, uchumi sawa na usalama wa kaunti hiyo, huku wakisisitiza kuwa misheni ya usalama katika taifa la Haiti ni haramu. Mike Chalo anaarifu.
Wengi wanapoendelea kuhisi taifa linaenda segemnege, vijana wanaopania kuwania viti vya kisiasa wamejitokeza kutoa tathmini yao katika sekta mbalimbali nchini. Aidha, wakikashifu ufujaji wa rasilimali za umma na kufuatia kukwama kwa miradi mingi ya kaunti na ya kitaifa ikiwemo bima ya SHA, huku serikali ikitoa sababu zisizokuwa na msingi kutokana na utepetevu huo.
The other day in the controller of budget just released a report that Nakuru operates 311 bank accounts. I think this is a call to the governor. This is a call to the current governor. She needs to wake up. She needs to stop sleeping, because hell, where do you have an organization operating 300 bank accounts? This can clearly tell you this is a conduit, this is a channel of stealing our funds.
This regime has failed Kenyans on healthcare, employment, education, and governance. It thrives on corruption, deception, and empty rhetorics, while ordinary citizens bear the cost.
Wakitilia wasiwasi hali ya usalama katika kaunti ya Nakuru, huku wakitaja uwepo wa maafisa wa Kenya katika taifa la Haiti kama kinyume cha sheria.
It is very sad. We saw the president the other day in UN announcing the death of our foreign hero, a police officer who had been sent to Haiti. I think that was a moment of embarrassment, because such issues, we should have handled them better. It is very sad to announce such a death while you have not even informed the next of kin, while you have not informed the immediate family. So it comes out as a shocker to the family. Well, they've been asking where our son is.
Kenya must immediately withdraw from the Haiti mission. The regime must respect court orders and the will of Kenyans. Haiti is not Kenya's war. And our young men and women should not be sacrificed to polish the president's global image.
Vijana sasa wakiwa wamesimamia asilimia kubwa ya kura nchini zitakazobainisha pakubwa atakayeshinda uchaguzi mkuu, wanaiomba serikali kujizatiti katika kurejesha taifa katika hali sawa, wakitishia kuiondoa Kenya Kwanza mamlakani mwaka 2027.
This regime has clearly failed to deliver what the people wanted it to do. So we are calling on the current regime that time is up, and we are saying come 2027, we shall be very happy to change this regime, and we are ready to take over and guide the people as it is.
Wakati tulikuwa tunabebwa ufala, imeisha. Wakati tulikuwa tunatumika, imeisha. Raundi hii ni vijana na kazi. Raundi hii ni vijana wa kusema na kutenda. Raundi hii, kura yako, haki yako, sauti yako.
Mike Chelo, TV47.
Harĩ maũndũ marĩa.
Na mtazamaji, taarifa yake Mike Chalo, tunatoka humu nchini.